Kutoa, lakini mahali tulipochaguliwa na nani? Na Mungu. Si nimefundisha hiyo sana? Si nimefundisha hiyo ya kwamba usiwache kutoa, lakini mahali Mungu amekuchagulia. Kwa hivyo sio wewe uchague, ni Mungu akuchagulie mahali. Na mahali pa kuchaguliwa pana heri, maana hapo ndipo palipo na baraka zako. Na ndio maana unaniona sana napenda kufundisha watu, kwa sababu sipendi watu wapotee. Sipendi kabisa unyakuliwe na hizi madhabahu zingine. Hata heri unichukie lakini umpate Mungu. Kwa hivyo nichukie mimi, lakini usichukie aliyekuumba. Usichukie yule anayekupatia andiko lake. Kwa hivyo unaweza nichukia kwa mambo yoyote yale, lakini usinichukie wakati nakuhubiria, nipende. Mimi hata ukinisema ni sawa, kwa sababu hata pasta wangu ambaye ni babangu wa kiroho zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, hata wangu ni babangu wa kiroho Yesu aliongelewa mengi. Kwa hivyo ninapata mkondo wa babangu. Kama ni kuchukiwa, Yesu alichukiwa sana mpaka akaitwa Beelzebul. Kwa sababu ya kuongea kweli. Na unaona makanisa mengi hawapendi kufunza watu, wanapenda kuambia sijui nini. Hapana. Kitabu ni kufunza upande wa ndoa pia. Wache dhambi, ndio ukikaa kwa ndoa yako umetulia, umejua dhambi ni hii na hii na hii. Na katikati ya wiki kuna mafunzo ya ndoa. Wamama hata wanataka kuweka semina ya wamama peke yake kwa ajili ya kuridhisha waume zenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ama hiyo hakuna siko. Unataka kuweka semina ni lini? Hiyo semina ya wamama itangazeni, hao watu ni wengi kabla hawajaondoka. Amen. Wanataka kuweka semina jinsi ambavyo mzee atashikwa shikwa kidevu asikie raha kuje katika kanisa. Mwache kukimbiwa na waume. Mkamate waume na mume naye akamatike. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama mnapenda semina ya kesha ama semina lakini ya kesha yule mzee kama hajaokoka atakusumbua. Wacha iwe ya mchana. Na hiyo inataka wamama peke yake. Wamama peke yake na wale vijana walio na uchumba. Sawa? Hao wengine ambao hawana wakae manyumbani. Maana utashikwa na mambo mengine hapo, utatoka hapo useme na yule mama, na yule mama. Ukifika kesho unakosa kumheshimu kwa sababu ya vile uliposikia. Hata mimi sitakuwa. Hiyo nawapatia wamama peke yake. Ili hawa wazee wetu hawa wakuje kanisani wachezee Mungu vizuri wakiwa wanajua. Amen. Si wamama nyinyi mkiamua kuwafurahisha mnawafurahisha kweli kweli hawa wazee? Si nyinyi ndio kiboko yao? Haleluya. Hebu nataka makofi ya wamama peke yake. Sasa wewe uliye na mzee anza kumfurahisha leo, maana imefanyika semina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wako huyo na unafaa umshikilie. Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mumeweka lini? Wednesday. Wednesday hii ipi? Ipi? Hii inayokuja hapa. Kwa hivyo kila Jumatatu kuna semina ya wamama. Sasa mnasikia vijana? Vijana nyinyi wadogo wadogo. Nimesema yule aliye na mchumba ambaye anajitayarisha kwenda kwa ndoa yake upatikane. Lakini yule ambaye bado unasoma. Amen. Usije utaenda kusahau masomo. Maana hawa mama kitambo uzaliwe kulikuwa na karate. Sasa wakianza kukufunza karate na hujafikia kufunza karate utavunjika miguu. Amen. Kwa hivyo wamama mufike siku ya Jumatano.
Kuna semina yenu ya kuuliza maswali ni jinsi gani ya njoo useme ni jinsi gani, sielewi. Maana mimi si mama. Kuja. Amen. Kwa hivyo mna bahati nimewapatia chance. Amen. Mike iko wapi? Usiseme mambo mabaya na watoto wa shule hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni wamama wote siku ya Jumatano saa 8 tupate kufundishana mambo ya ndoa. Jinsi unafaa kutuliza mume wako ndani ya ndoa. Utupate maarifa zaidi. Maana kuna ile najua, kuna yule fulani anajua, kuna fulani yule anajua. Sasa tukichanganya pamoja tutapata maarifa nyingi na tutazidi kujenga ndoa zetu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo si sawa zamani? Si nzuri zaidi? Amen. Wewe mtu achukulie kamera nyuma. Tukimbilia nani? Wewe unachukulia nyuma kivipi? Amen. Sasa wamama mtajichagulia wenyewe. Kama una kazi yako unaendelea nayo, utakosekana ni sawa tu. Ufanye kazi, mwenzako atakayepatikana atakuja kusimulia vile kulikuwa. Si ni sawa? Amen. Maana wengine wanafanya vibarua kwa ajili ya kutafuta tumbo, kutafutia tumbo. Amen. Lakini wewe unataka kupatikana, pengine ndoa yako na msukosuko, na kuna mwenzako anajua kutuliza Bwana, alishawahi kuwa na mpango wa kando akatuliza mpaka akafanya kumwachilia, akamwambia wewe nenda ukafunge bibi yako. Kuna makila hapa, mama yangu. Pengine hata waweza kuwa huyo mwanangu alikuwa amekamatwa mpaka akaonewa huruma toka akaambiwa, wewe nakuachia tu. Wewe natoka kwa mke wako. Unajua wengine mmeonewa huruma, mmeonewa huruma. Yaani Yesu amekuja akaingia ndani yao akaona hapana, wacha tu nikuachie. Unasikia wengine walikuwa mingiki, wengine Al-Shabaab, wengine walishanyanya. Unafikiri hao wakiingilia mahali, unafikiri kuna mchezo? Mabomu yanalipuliwa. Unasikia kuna watu 10 wamekufa, kuna ndoa 10 zimekufa. Bomu moja. Alafu alikuwa anakwambia ana ngumi akakupiga una. Lakini Yesu akaja akatuliza. Sasa amekuwa pastor mkubwa. Hebu njoo hapa, njoo, njoo. Amen. Kuja hapa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si unaona alikuwa Mungiki? Na sasa hivi Mungiki wake umeishia hapo. Sasa yeye si Al-Shabaab tena. Baba mkimwona mtaani msimuite Al-Shabaab. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa amekuwa mlokole wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana usimuone hivi. Alikuwa akikamata ni akwambia samahani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akikupiga ngumi kama ni mwanaume lazima uende hospitali. Ukisubaa unaambiwa kesho, huyu mtu alikufa juzi. Amen. Unajua ana mfuko mmoja ule mkono wake. Watu wa mfuko mmoja waogope, wanaweza piga ukuta wakikasirika. Amen. Haleluya. Amen. Aliye na masikio asikie jamani. Amen. Wacha tumalizie hapo tuende katika kipindi kingine. Amen. Tumalizie hapo tuende katika kipindi. Amen. Cha kufungulisha ibada yetu ya siku ya leo, ambapo tumefungua ibada lakini inaendelea yani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tukaweze kuinuka sote.